Augustino.
Mheshimiwa Shigela, mkuu wetu wa mkoa wa Tanga, Dr. Tulia Ackson, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote, makatibu wakuu, watumishi wa umma, mke na watoto wa marehemu na familia yote, viongozi wa dini na waombolezaji wenzangu ambao leo tumejumuika hapa. Mimi niko mbele yenu leo, nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika safari ya kumsindikiza baba yetu, kiongozi wetu, mpendwa wetu aliyemaliza utumishi wake akiwa na kumbukumbu za kutosha serikalini. Mheshimiwa Rais jana alipata nafasi ya kumwaga mtumishi mwenzetu aliyetutangulia mbele za haki, na alipata nafasi pia ya kulihutubia taifa. Sikusudii kuyarudia aliyoyasema, wote tumesikia, lakini pia watu mbalimbali nao walipata nafasi. Hata mimi pia nikiwawakilisha watumishi wa umma tulioko serikalini nilipata nafasi ya kusema neno kuonyesha namna ambavyo tumepoteza mtu muhimu katika utumishi wa umma. Alikuwa kiongozi mwenye mapenzi mema, kiongozi mwenye uwezo wa kushauri, kiongozi aliyetutetea watumishi wa umma kwa majukumu haya yote. Leo hii tuko hapa tunamsindikiza kwenda kwenye nyumba yake ya milele tukiwa na huzuni kubwa. Haitupi nafasi kubwa sana ya kusema mengi, lakini walionitangulia kusema hapa na maeneo mengine yote wamepanua wigo wa kueleza mazuri aliyoyatenda kwenye utumishi wake, lakini pia akiwa kwenye maisha ya kawaida na ndugu, jamaa na marafiki. Leo hii kwa kuwa niko Korogwe, nitumie nafasi hii kuwapa pole tena familia, mke wa marehemu, watoto na wote ambao tulikuwa nao jana na wale ambao walibaki hapa Korogwe, lakini pia wana Korogwe na Wanatanga. Msiba huu kwetu ni mzito. Kaka yetu, mzee wetu, mjomba wetu ambaye yuko hapa mbele yetu ameshatangulia mbele za haki, ametuachia mambo mengi. Jana nilisema na leo naomba kurudia, tunalo jukumu kubwa la kumuenzi kwa haya yote mema aliyotamkwa, kwa kutenda yale mema aliyoyatenda akiwa kwenye utumishi wake, lakini pia hata alipokuwa hapa nyumbani akishirikiana na ndugu, marafiki, jamaa. Jukumu la kumuenzi ni letu, hatuna namna. Ametuachia misingi imara, hebu tutekeleze hayo, twende tutende hayo. Na sisi watumishi wa umma pia ametuachia somo zuri sana. Naamini watumishi wenzangu wa umma tutayatenda yale ambayo yeye alikuwa akiyatenda wakati wote wa utumishi. Jukumu la pili ambalo pia jana nilisema na naomba nirudie, sisi sote tulioguswa, wenye mapenzi mema, tuendelee kumwombea baba yetu, kiongozi wetu, ndugu yetu, kila mmoja kwa dhehebu lake aendelee kuomba kwa dua yoyote ile, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumpokea na aweze kuitunza roho yake mahala pema peponi. Jukumu hili ni letu sote. Nataka nitumie nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wa dini wameshiriki kutoka Dodoma, Dar es Salaam, naambiwa pia na leo asubuhi, na hapa tuko ndani ya kanisa. Wametuongoza katika kumwombea kiongozi wetu ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea kwa wema na alaze roho yake mahala pema.
Niwashukuru sana viongozi wa dini, mnafanya kazi kubwa kwenye nchi hii. Sisi serikali pia tunatambua mchango mkubwa mnaotoa kwenye taifa hili katika kulifanya taifa liwe tulivu, kulifanya tulivu taifa letu liendelee kuwa na mapenzi mema na watu wake waendelee kushirikiana. Hata Mheshimiwa Rais jana alipokuwa anaeleza umma wa Tanzania kuondoa hofu, aliwaomba viongozi wa dini kutuongoza kufunga siku tatu na kuendelea na maombi. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa dini. Nimeshuhudia jana swala zote za Ijumaa wameanza kutekeleza kwa kuzungumza na waumini kuliombea taifa hili. Hata leo kwa Wasabato nawashukuru sana. Nimeona kwenye vyombo vya habari walioko makanisani wanaendelea kuliombea taifa hili. Lakini Baba Askofu naona pia na maandalizi ya Wakatoliki kesho kuendelea kuliombea taifa hili. Yote haya ni lazima tuwashukuru viongozi wa dini. Naomba nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania, wakati huu dunia ikiwa kwenye mahangaiko ya magonjwa ya maambukizi, sisi tuwe watulivu. Serikali yenu inawapenda sana. Tumejikita katika kuhakikisha tunafuatilia na kuona mwenendo wa magonjwa haya. Sisi tuna magonjwa mengi, tuna malaria, tuna ukimwi, tuna BP, tuna sukari, magonjwa chungu nzima. Wataalamu wetu huko kwenye mahospitali, walio kwenye maabara wanaendelea na chunguzi na kujikita katika kutoa huduma. Mheshimiwa Rais ametusihi kwamba kipindi hiki sote tuendelee kuzingatia masharti ya afya. Nimeona leo tabia ambayo tulizungumza hata mwaka jana, watu waona tabia kunawa, wananawa, kutumia kile kitakasa mikono, sanitizer, watu wanafanya, na wengine pia wamevaa barakoa. Barakoa utaivaa pale ambako unajua shughuli zako za siku hiyo zitakupelekea kupata huduma au kutoa huduma na mwingine aliyeko ndani ya umbali wa chini ya mita 1, ambako panapunguza pia riski ya kupeleka kutema mate, unyevu nyevu. Hapo sasa unaweza kuvaa. Hakuna aliyekataza. Muhimu kila mmoja aende kwa tahadhari. Lakini mimi niseme, mmesikia wote kwenye mitandao, kila mmoja anasema la kwake huko, na wale wenye simu ambazo zinaonyesha taarifa mbalimbali, tumeona mataifa mbalimbali huko yakieleza kwamba hii ni vita, na ni vita imeanza kwa wakubwa huko na bado wanahangaika nayo. Sisi mataifa madogo lazima tuwe makini. Bahati nzuri tulionayo, tuna rais wetu makini sana, ameendelea kutuongoza vizuri, ametusihi tuondoe hofu, lakini muhimu ndani tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba usalama wa watu wetu nchini unaendelea kuwepo. Barakoa hizi tunazozivaa wakati huo tulisema ni bora tukajiridhisha kama hizi zinatoka wapi. Bora ukatengeneza ya kwako au iliyoko imetengenezwa hapa nchini Tanzania. Barakoa ni kinguo tu kinachozuia hayo mate yasije yakatoka au ukapokea vitu vingine. Kwa jambo hili ni muhimu sana tukalizingatia pia. Tumeona pia kwenye mitandao wakieleza hili na lile na lile. Sisi kwa umakini wetu lazima tuwe makini, lakini tufuate masharti ya afya. Mimi niliona nisema haya machache kwa mchana huu ambao sisi sote tuko sasa njia moja kwenda kumlaza kaka yetu kwenye nyumba yake ya milele. Mke wa marehemu, watoto wa marehemu, ndugu na jamaa, nirudie tena kuwapa pole sana. Tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana nanyi katika kila hatua mpaka atakapokwenda kulala, lakini pia tutaendelea kuwaombea mbaki salama, muendelee kushirikiana na majirani, lakini pia hata sisi serikali tutaendelea kuwa na nyie. Asante sana kwa kunisikiliza.
Naam, Kuwa ni Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Salamu za serikali na mengi ameyazungumza, ikiwepo kuwataka Watanzania kuchukua tahadhari na kuwa wapole katika kipindi hiki wakati dunia inaingia kwenye changamoto ya
kwa
Na sasa ni muombe mwakilishi wa familia.
maambukizi.